Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Daniela, naam. Hivi unajua Selena hayupo eh? Hivi unajua Selena sijui amepotea, sijui niseme ametekwa, sijui amefanywaje, mimi sijui. Unajua hayupo kwake muda mrefu kidogo.
Na nadhani kuna jambo fulani, niambie tu.
Ni kweli kakaangu, kuna tofauti kati ya mimi na mke wangu. Kukaa karibu na polisi, kukaa karibu na mahakama sio kigezo cha kurudi sheria bwana. Hapa ndo mwisho. Umeshafika nyumbani bwana, ndio mwisho.
Bana.
Nini?
Yaani unitoe huko kote ulikonitoa afu uje uniache hapa.
Ndo maana yake. Ne.
Unaweza kumfanyia hivyo mwanamke?
Ndio.
Mwanaume kama anaweza akamfanyia hivyo mwanamke?
Sijakamilika.
Mimi kwangu umekamilika bana.
Ah, bwana acha bwana, mambo gani bwana? Tumeshafika nyumbani, sasa tuna nyumbani, tumeshafika nyumbani, rudi nyumbani kwako.
Alafu nikwambia tukifika nyumbani tunafanya nini?
Eh? Ndio nakwambia nenda nyumbani kwako.
Kwa hiyo unakuwa nje ya makubaliano yangu, si ndio? Unaanza kubisha hapa.
Ndio.
Naondoka.
Basi sawa, utaniwi. Tembea.
Ukiingia huko ndani usinisumbue.
Kwani sikushike shike hata kidogo?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Wewe mwanamke. Vipi? Nimekuambia kwamba humu ndani fanya chochote, lakini usiguse kitu chochote cha mke wangu.
Hasa umefanya nini hapa?
Ah, sipendi.
Umegusa nini?
Nichezee mimi mwenyewe, lakini sio kuchezea vitu vya mke wangu. Bado nampenda sana bwana.
Kitu gani?
Umevaa nani yake maana yake nini?
Kwa hiyo unataka nikae uchi?
Ah, bwana.
Hivi wewe unajikuta nani gari kwa mfano? Eh? Kwenye hii ofisi wewe gari unajikuta nani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Hapa ni ofisini kwetu. Wewe umekuja juzi tu.
Wewe kichwa chako sio kizuri. Kweli, yani wewe sio kichwa kizuri kabisa kichwa chako. Nina wasiwasi na wewe.
Ah, labda unataka kuniona nikiwa natembea uchi.
Nimekuambia nina wasiwasi na wewe. Sasa ndio uvuli yako. Nenda.
Nini?
Nenda.
Wewe kujifanya unamtaka Michelle, unaweza kutoka na Michelle wewe? Chagua mambo mawili kati ya kitu kimoja. Kubaki na kazi na kumwacha Michelle. Umesikia? Kama huwezi basi hapo pata kushinda hapo. Alafu sio kwamba una macho peke yako, hata watu wengine wana macho, lakini wewe unaona unakuja kichwa kichwa.
Nipitie hapa. Kilicho kusibu mimi nimegonga masaa mangapi pale hujafungua kuona.
Nilikuwa ndani shemeji.
Itakukosti hiyo. Usiniangalie bwana, vipi? Mimi nakushauri kama mwanaume mwenzio, nakushauri. Sio unamtolea macho, unamtolea macho kama unijui. Unanijua? Acha kimbelembele ndugu yangu, utapotea.
Umemaliza?
Nilikuwa naanza kwa nilikuwa naanza.
Hivi unajua Alan wewe ni mtoto wa kiume. Eh? Mbona ungeongea sana kama mtoto wa kike? Kuna siku najua utakuja kuota maziwa. Jiongeze bro.
Nilikuwa ndani.
Unajua mpaka gari imeamua kubaki kule bwana.
Kweli?
Kumbe.
Ah, basi samehe bwana. Nilikuwa tena kitchen kwa nilikuwa naandika maji ya kuoga. Niko kitchen, unajua akigonga mtu na kingine imeharibika, watu wengi nikaa kusikia.
Anyway, mambo yanaendelea.
Hapana tu.
No. Sasa hapa nilikuwa nakuja tu mara moja, nilikuwa sina uhakika. Maana najuaga siku zote unaendaga
Nimechelewa tu. Ah, nimechelewa tu leo kidogo.
Kwa hiyo nilikuwa nipite tu mara moja nikasema nikipitia kama labda una habari yoyote. Tena amerudi. Ah, tena amerudi.
Hapana, hapana. Shemeji. Kama nilivyokuambia kwamba hayupo yule, nilikuwa nikae maji ya kuoga mimi. Unajua sio wazee, bila maji ya moto sisi mwili hauwezi kufanya kazi.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kwa hiyo sufuria imedondoka?
Yenyewe huko jikoni nadhani imedondoka. Unajua tunanijaza mkaa mpaka juu. Inawezekana mkaa umeshaonga.
Sasa tangu lini nyumba kubwa mnapikia mkaa?
Ah, kuna kipindi unanunua mkaa.
Kwa hiyo umebandikia mkaa.
Eh.
Birika hauna huko.
Bila umeme.
Eh.
Si unajua una shemeji na mimi. Mchaji wa umeme shemeji. Unajua lazima mtu
Gesi.
gesi nimeshangaa tumekwisha jana usiku.
Ah, niache bana. Utanijulisha basi mimi naondoka, wao wananivuruga tu hapa.
Haya shemeji.
Ah.
Shemeji unaona haramu huyo.
Hivi wewe Kamila, hivi wewe unataka nini familia yangu? Kama Brian angeingia mtani angekuta ingekuwaje?
Ningemkaribisha.
Kama nani wewe ndani? Hivi unajua mimi nashindwa kuelewa, unajua sijui background yako, lakini naamini wewe umekimbia na shuka leo kwa hospitali. Huna akili. Hujui baya au uzuri. Hivi vijana wake kukotokota bwana haina maana. Unamwangalia nani? Unacheka nani? Yaani unacholingia sababu ya umbo lako na sura yako, sio uzuri wa mwanamke, uzuri wa mwanamke sura. Unamwangalia sura kama kikolo cha kaa mshenzi kabisa. Unashika nini? Unashika nini?
Shoka.
Eh.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Za kwako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, naona ndo unarudi.
Ndo narudi.
Za kazi.
Safi.
Shukrani.
Basi wapi tena?
Nafika hapo mbele kutembea tembea kidogo, kuzunguka zunguka.
Basi mimi nipo napumzika. Funguo siko pale?
Haya. Iko pale pale.
Ah.
Ah, baba. Nimesahau kidogo. Yaani kila siku nasahau. Yaani kila siku kuna jambo nataka nikuulize. Kila siku nasahau, yaani kila nikipanga, baadaye nasahau. Leo nimekumbuka.
Ah, kitu gani Biloka? Siku zote tunakaa nyumba moja ya kweli umesahau eh?
Mambo mengi kichwa chenyewe kishakuwa watu wazima sasa hivi.
Ah, niambie.
Mimi naamini kabisa umekimbia na shuka leo hospitali leo. Kabisa. Bado kuvaa nguo ndani kichwani tu. Shenzi kabisa. Wakati nyewe tamaa za mwezi zinatuponza bwana. Hebu niache bwana.
Hebu bana.
Acha.
Sogea basi.
Nisoge kama nani? Umeshaniudhi kuanzia sasa hivi. Sipo kabisa maoni mwako. Sitaki kabisa. Na utaondoka kabla.
Wezi.
Nini?
Wezi.
Takuzaba makofi mimi sasa hivi. Siete masiala. Na naipenda familia yangu hii. Shenzi nini?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hivi wewe na mke wangu nani mzuri? Yaani wewe na mke wangu, wewe ni mfua nguo ndani tu na mke wangu. Unacheka? Macho kama nguo na ndimu.
Ai.
Ah, sitaki bwana upumbavu uliofanya bwana.
Unajua utapata pressure.
Sitaki unishike, sitaki.
Utapata pressure bana. Utapata pressure.
Hivi baba, kwa nini hutaki kumpa nafasi Bland? Mbona anaonekana mwanamke mzuri, ana heshima, ana upendo. Yaani namuona mama ambaye anayefaa. Kwa nini hutaki kumpa nafasi yule mama?
Hivi mama. Hivi Brand kweli unaona ni mwanamke sahihi kwa kuwa na mimi?
Mimi namuona ana sifa nzuri tu.
Sitaki unishike, sitaki nakwambia. Kamila nakwambia sitaki unishike.
Tulia basi.
Nini? Unataka kuniambia nini?
Nisikilize.
Unataka kuniambia nini?
Una panic sana.
Umeshani ndio umeniuzi sana. Unataka kuniambia nini wewe?
Utapata pressure, nisikilize.
Hebu niambie basi.
Tulia.
Nini?
Mimi shida yangu ni moja tu.
Ipi?
Nataka iko anachokipata Selena na mimi nipate, tushare pasu kwa pasu. Basi.
Hivi wewe na Selena nani mzuri? Mke wangu nani mzuri? Lakini yeye ana 100%, wewe 25% tu.
Panic na panic. Lakini nazo hizo asilimia. Basi utakuta chumbani. Wahi kuja.
Ondoke. Hii mitihani ya dunia hii.
Hatumjui mama yule mwanamke uko nyuma alipotokea, hatujui maisha yake, hatujui hata hizo pesa anazonipa nipa anazitoa anafanya kazi gani, kwa sababu ukimwona kila biashara anakuambia anafanya yeye. Hiyo moja. Lakini mama, mwanamke gani ushaona anakuja nyumbani kujitambulisha mwenyewe? Eh? Mwanamke gani umeona kama vile ni muda wote? Sisi mimi sijawahi kumkaribisha hata siku moja. Sijawahi hata kumuonyesha nyumbani kwetu, lakini kanifuatilia kama vile polisi anamfuatilia mwizi.
Jamani, si upendo tu.
Ah, mimi mama yule mwanamke hapana, sidhani kama ni mwanamke sahihi. Alafu mimi simuelewi, yani Kusema kweli sijatokea kumpenda mamangu. Na mimi ninavyojua hujawahi kunilazimisha kuwa na mtu au vipi. Lakini yule mwanamke simuamini na moyo wangu sidhani kama una nini. Na kusema ukweli ningekuomba sana mama yangu, yani mimi nisingependa awe anakuja hapa. Wala pia wewe mazoea upunguze.
Sawa.
Akija hapa wewe mwambie tu mwanangu asante, lakini usije. Mimi nakujua Bibi Lucas wewe una roho nzuri na mpole, lakini sidhani kama itakuwa vizuri mama ukiwa unamruhusu anakuja. Nakuomba sana mama yangu.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Sawa eh? Usielewe brand hilo limeisha bwana.
Haya haya baba.
Ndio ilikuwa hilo tu au kuna lingine?
Hilo hilo, sina lingine.
Haya basi.
Kapumzike.
Haya baadaye.
Haya haya, asante.
Yaani mdogo wangu bado unanisikiliza?
Kwa nini?
Hivi kwa nini tu tusitafute msichana wa kazi jamani? Uamke asubuhi, uanze na madirisha, usafi, ndio uje ujiandae uendelee na safari zako kweli?
Adrian alifika jana nani ofisini?
Sikumuona mpaka mimi naondoka kwa kweli.
Basi mwisho wa mambo yote umekaribia. Zaidi ya yote dirisha hasara, zaidi ya yote jioni juhudi pendana, kwa sababu kupendana usitiri wa dhambi. Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi kunung'unika kila mmoja kadri ya kupokea kalamu. Utumieni muda wenu kwa kuhudumiana kama mke mwema. Mtu akisema na aseme kwa mahusia ya Bwana.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni, walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.